Ikiwa leo ni tarehe 28 siku ya Jumanne, tumeamka salama kabisa meza magazeti na magazeti matano: gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Naitwa Betha Mswaga, niko na Yusuf Joel pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge Mkunga. Mmeamkaje?
Fresh.
Kwa vizuri.
Tumeamka na speed ya 4G.
Sasa 5G tena 4G zimetokea wapi hapa?
5G sio?
Yaani 4G speed ya kasi.
Tumeamka na kasi kubwa tu ya kufanya kazi basi. Sasa 4G
Hamna
Yaani si zinatofautiana, tukisema 2G ni low.
tena 5G imetokea wapi? Hakuna kutofautiana Betha.
Kasi ni ile ile.
Mimi nimeamka vizuri, nimekunywa chai vizuri, mke wangu ameniandalia nguo, mume wangu enda ofisini sawa. Sasa ndio kuja hapo tena 4G tena 5G ya nini?
Yaani kasi yenye spidi.
Achana na hayo mambo bwana, soma magazeti.
Betha, tuondoke.
Tuondoke. Sawa, mimi nimeamka na kasi ya 5G. Sijui nyie wenzangu huko.
Sawa.
Tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Baba adakwa kwa kutumikisha wanawe 14.
Au jamaa kiboko.
Ukurasa wa 20.
Ujamaa kiboko.
Yaani sijaelewa hii.
Au kutumikisha mtoto ni kitu cha kawaida. Si unamtuma mtoto. Lakini kitu ambacho ni very bad, watoto wao katika muda ambao walipaswa kuwa darasani wakisoma, wako wanaenda wanalima, wako wanaenda kunini, kupeleka si maji shambani, wako wanasafisha nyumba, unajua? Na hao ni watoto ambao baba mmoja lakini mama zao ndio tofauti tofauti. Yeah.
Ina maana watoto hao ni watoto 14.
14 mwamba huyo.
Baba mmoja.
Sasa kijijini si kitu cha kawaida iko. Kijijini kwani unafikiri starehe ya kijijini nini?
Lakini Mkenge ndo watoto 14 kila mmoja na mama yake.
Nakuuliza starehe ya kijijini ni nini?
Kulima.
Sasa kulima starehe?
Starehe ile. Kama mpira, mpira ni starehe.
Wewe umepagawa wewe. Kijijini hamna sehemu, yaani kijijini unaamka asubuhi, kama mtoto anaenda shule, baba anaenda shambani. Wewe unarudi shule saa 9, baba akisharudi saa 9 hamna biashara nyingine pale.
Kutafuta watoto, kujenga familia. Habari nyingine nasema polisi wa mnasa kijana aliyechinja mama mtoto.
Sasa story inasikitisha. Na sijui ni kitu gani, yani unaweza kusema ni kama ana afya ya akili, kwa sababu katika
Huyu kijana sasa
Hana au ana?
ana afya, ana so hana, ana afya ya akili, kwa sababu katika akili ya ufikirio wa kawaida ni kitu ambacho ni kama hakipo.
ana afya ya akili. Hakiwezekani kabisa.
Mwamba kachinja mama, kachinja mtoto, alafu sasa kaondoka na vile vichwa.
Kachinja mtoto.
Kaondoka na vichwa. Sema askari wa mdaka ameenda kuonyesha alipovificha.
Na ameeleza ni ameficha kwa ajili ya nini?
Ndio kununua gazeti sasa.
Habari Leo.
Kwa habari hiyo na nyingine nyingi, jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ni kama cha gazeti la Mwananchi limeandika, linasema makali ya nauli za mabasi daladala. LATRA, mambo ya LATRA.
Jana imetoa nauli mpya ambazo zitaanza kutumika Disemba 8, na kwa kilomita fupi imeongezeka shilingi 100, kwa kilomita ndefu imeongezeka shilingi 300. Lakini mimi ni baada ya hizo bei mpya kutoka,
Kilomita fupi yani kama kutoka wapi wapi na kilomita ndefu.
let's say kwa mfano mimi sinatoka Buguruni kuja Posta natumia 600 baada ya ile 500. Yeah.
Kilomita ndefu.
Kilomita ndefu let's say unatoka labda Gongo la Mboto unakuja huku Posta.
Kwa unamwambiaje Danuru hapo?
Kwa safari za mikoani.
Na ni range ni yani hela imepanda kulingana na kilomita.
Unamwambiaje Danuru?
Ajipange kuanzia Disemba 8. Sasa sikiliza, namalizia. Unajua serikali, unajua haya ni maoni ambayo yalipelekwa kwa mamlaka ya udhibiti wa usafiri
Na njilinji huko.
LATRA.
ardhini LATRA, lakini sasa tunaangalia upande wa pili mkenge. Let's say kipato cha mtu ni 150,000 kwa mwezi. Alafu ukikalculate hela nauli ambayo imeongezeka pale almost kama 30,000, kama alikuwa anatumia 60,000 itapanda mpaka 90, maana yake 30,000.
90.
Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani watu wanaweza kaweka mazingira, yani bado serikali ina haja kuangalia hili swala la kuongeza nauli, kwa sababu kuna mfumuko wa bei utaanzia hapo, bado gharama za maisha ziko juu. Licha kuwa tunafahamu kwamba
Ina maana kama nauli zinapanda na mafuta yanapanda.
mafuta yani yapanda kila siku, mbona inaeleweka kwamba kila mwezi kunakuwa kuna nauli mpya. Kila tukizungumzia mbona kuna njia mbadala. Juzi kati tumepanda bajaji moja, tunaweza tukapanda na wewe, jamaa anatumia umeme wa kuchaji, ukamuuliza kwa nini serikali si na njia mbadala kwamba mafuta yamekuwa ghali, kwa nini tusitumie umeme?
Umeme,
Licha kuwa umeme wetu hauko stable.
Uone kama watapoteza pato.
Bwana unapoteza pato vipi yani?
Ukiopti kutoka kwenye mafuta kwenda kwenye umeme, kile kiasi unakiingiza kwenye mafuta, kwa sababu namba kubwa ya watu watakimbilia, ni kama leo kwenye gesi, namba kubwa watu watakimbilia kwenye umeme. Si unachaji tu, ina maana unaweka umeme wako wa buku nyumbani au wa buku mbili, unachaji bajaji yako. Labda ukichaji ikiwa full unatumia masaa 6. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unakuta kuanzia asubuhi mpaka saa 6 wewe ni mwendo tu. Wewe ndo na bajaji utaendelea kutumia mafuta ama utatoa 2000 kununua umeme uchaji.
Na 12 2000 kuna ndio maana nikasema hivi serikali
Sasa uone ukishafanya hivyo huku mapato yanakosekana.
Lakini
kwa mafuta. Yaani mimi point yangu ni kwamba
Kwa sababu pia tazama na upande wa pili wa shilingi. Upande wa kwanza ndio unaosemea. Lakini upande wa pili of course tunaishauri serikali, lakini upande wa pili na wenyewe pia wanategemea hayo mafuta ili waweze kupata kodi.
Kuingiza pato kodi. Lakini sasa unajua hii kuangalia sasa hii kubalance mzani maisha yalivyo, maisha ya halisi ya Mtanzania na jinsi yani uchumi wa dunia ulivyo kwa sasa, nadhani serikali kuna haja ya kuangalia njia mbadala kuliko kumpandisha Mtanzania tu nauli licha kwa
Hilo ndo neno.
Ndio. Habari nyingine nasema tuhuma za udhalilishaji, wanasheria wajipanga kumfungulia kesi mbili Gekul CCM yatia neno. Habari hiyo ni ukurasa wa 5.
Unajua ni miongoni mwa habari ambazo zimesambaa sana. Huyu ni mbunge wa Babati mkoani Manyara.
Babati.
Babati name ame trendi.
Taarifa zake zilisambaa sana. Unajua kabla alichokifanya na wazifa aliokuwa nao.
Yaani subiri kwanza. Mimi nisemei wasfa wala nini. Ukitazama sura yake udada alivyokuwa mrembo, unasikia anayoyafanya.
Aya,
Yaani ni kama ingia akilini.
Urembo na roho ni tofauti mkenge. Unaweza ukawa mrembo
Sura nayo.
nafsi yako inakuwa sawa.
lakini nafsi yako ni korosho.
Unajua hapo baada ya kinachoendelea jana, Makonda alizungumza na waandishi wa habari, alikuwa anatoa yeye alikuwa anatoa nani katiba nzima ya chama, mkutano ambao unatarajiwa kuanza tarehe 29, akaongeza kuhusiana na swala lake, akasema kwamba kama chama kanuni zipo na ikithibitika kwamba ni kweli kafanya hivyo atawajibishwa.
Aliulizwa swali pale.
Lakini pia tumeona hapo hata mawakili wawili wamejipanga kumtetea yule Hashim Ali ambaye ni miongoni mwa wahanga ambao walidhalilishwa.
Wanga.
Lakini pia mbali na hapo tumeona Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kupitia mwenyekiti wake Mary Chatanda naye akazungumza kwamba licha kuwa sisi wanawake tunapambana kutoa elimu mikoa yote masuala ya ukatili, afu mwanamke mwenzetu anatokea afanye hivi, kwa hiyo kithibitika afu mbunge
Afu mbunge.
Afu mbunge.
ya kwa ni jambo ambalo la kulikemea kwa kweli.
Kuingiziwa chupa ujue sio mchezo.
Ni kweli. Basi hilo ni
Kwanza asubiri hiyo chupa ilikuwa ina maji au ilikuwa?
mimi sifahamu mkenge. Sijashuhudia.
Anaingilia, huo ni uchunguzi bado unaendelea.
Ni uchunguzi.
Sisi tunaulizana kwenye meza ya magazeti.
Uchunguzi.
Hiyo chupa ilikuwa ina maji?
Kiukweli mimi sifahamu.
Maana kama chuma ilikuwa ina maji ilikuwa nzito. Angalau kidogo ikiwa ina maji inabonyea bonyea.
Empty.
Alafu unajua kibaya zaidi
Upepo hamna.
inasemekana kwamba alikuwa sio yeye, yani alikuwa anafanya sio yeye, lakini alikuwa na watu wake, ana kamati kake kwa watu ambao wanafanya hizo shughuli.
Hebu kaa vizuri chupa ingie hapo.
Lakini sio jambo la kucheka hili.
Sio jambo lakini la kusikitika, yani waziri, naibu waziri wa katiba na sheria
Na mbunge.
na mbunge. Sio nani
Bwana, tuviache vyombo
fanya kazi yake.
Ifanye kazi yake.
vifanye kazi yake.
Kabisa.
Naam, hilo ni gazeti Mwananchi. Likamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika linasema maumivu nauli za mabasi kupanda, daladala safari ndefu zapewa siku 14 za maangamizi.
Tatuua hiyo.
Lakini habari nyingine nasema using'oe jino unaongeza tatizo.
Kweli.
Swala la meno haya.
Mdudu anahama, anatoa huko anahamia.
Mimi kila siku nasema jamani, meno haya tunzeni. Hata kama una meno tunza.
Hata kama una meno
Umemuelewa? Hata kama una
basi tutatunza.
Unaona cheka nini? Cheka nini?
Kama una meno.
Tunza.
Tunza.
Israel kuendeleza operation kijeshi kuimaliza Gaza, mbaroni tuhuma kuwakamata vichwa mama wa mwanae.
Kukata.
Ndo ile habari. Madereva walia urasimu uhakiki vyeti vyao polisi.
Lazima walie kwa sababu
Habari nyingi naona zimejirudia katika gazeti la Nipashe. Sasa tuhamie kwenye upande wa michezo na burudani. Kuna gazeti la Sport Extra pamoja na Mwana Sport.
Tuanze na Mwanaspoti Mkenge. Naona kuna habari ambazo zimenisisimua kidogo. Hebu tusisimke kidogo.
Mimi siwezi kusisimka.
Kwa nini sasa?
Sisimko.
Sasa mimi nisimjikisa habari. Mimi nimesisimka nyumbani. Nyumbani ndio sehemu pekee mimi wanasisimka.
Mkenge ameoa, anatutesa.
Unga na changamoto.
Mimi siwatesi, nyinyi mnajitesa.
Anatutesa Mkenge.
Alafu ana changamoto za kibinafsi.
Mkenge anatutesa. Yaani ameoa lakini anatutambia sana Mkenge.
Sehemu pekee ambayo mimi nasisimka nyumbani. Yaani mimi nisisimke kwa habari ya Benchika.
Unatutambia sana Mkenge, na sisi tutaolewa tu.
Na kitu gani?
Sema
Nadhani ndoa rahisi eh?
Si lazima tuolewe na tutaolewa.
mimi nitaoa wewe, mimi nitaoa.
Wewe utaoa ndio. Sawa.
Afu jambo hili sio jambo la jepesi, nyinyi mngeoana tu.
Tungeoana, hatuwezi kuona huyu ni mdogo wangu.
Mimi dada yangu.
Ndio iko hivyo.
Nyuki hawangatani hata siku moja.
Nyuki wangatani. Na uzuri anamjua shemeji yake.
Kwa hiyo huyu dada yako.
Uzuri anamjua shemeji yake. Kwa hiyo
Mimi kaka yake.
Wewe kake.
labda anataka kumsaliti.
Wewe kake, wewe nani yake?
Dada yangu.
Kwa ndo mmeamua kuitana hivyo.
Ni mdogo wangu huyu. Afu shemeji yako si unamjua Mkenge, usimtafutie zahma bwana.
Afu sijui kwa ndo mmeamua ujue unapomuita huyu kaka yako na huyu anakuita dada yako, dada yake, kuna kitu kama kimegonga kichwani ta ta.
Shehe vipi? Acha zengo wewe.
Hapana. Sifike huko.
Gazeti Mwanaspoti limeandika hawa wasepe wabaki, mambo matano ya Benchika Simba. Unaambiwa kuna panga moja limepita huko Mkenge kiasi kwamba mpaka mimi nimesisimka. Hiyo idadi ya wachezaji ambao Benchika hawataki pale Simba.
Hivi subiri. Simba imefanya usajili wa wachezaji zaidi ya 6 kama sio 7.
Msimu uliopita.
Na haijapita miezi 6 tangu kufanya usajili huo. Shida ni hao wachezaji ama shida hao waliosajili wachezaji ama shida ni nani?
Shida ni wachezaji au waliosajili wachezaji?
Kuna ile kuna kitu kinaitwa scouting yao ndio ina changamoto pale, ile ambayo inakuwa inafanya
Yaani shida ni nani? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Wanaweza kuwaacha wachezaji, lakini vipi hao scout unaosema kama endelea kuwepo? Ina maana msimu ujao watu wategemee kuona tena hivyo visanga. Kwa sababu Aubin Kramo hata miezi 6 kwenye klabu wana tangu amesajiliwa. Andre Ona, eti Andre Onana nani huyo? Edward Somba Onana hata miezi 6 naye kwenye klabu wana.
Kina ngoma.
Kwa sababu tumeona wakiwa X na huyu Saido Ntibazonkiza, angalau Saido kina Mbelabo unamwacha inaweza ikakliki.
Waliotiwa X.
Sio Onana wala Aubin Kramo.
Na mimi Mkenge nilitoka kufikiria kitu kwa namna ambavyo huyu Benchika tunamfahamu. Hapa panga litapita kubwa. Kwa sababu kasi ambayo alionayo huyu Benchika sio ya kitoto.
Okay. Kasi yake.
Yaani yeye hakutazami mara mbili usoni. Yaani kwa sababu eti huyu ni Chama eti ni mwache. Yaani ikatokea hujaendana na kasi
Chama naye yupo hapo?
Mimi nadhani Betha kuna, yani mimi shida yangu sio wachezaji kuachwa.
yake anakutimua. Yaani dakika 20 umalize anakutoa.
Hao wachezaji shida sio kuachwa. Na hao waliowasajili.
Ambao hata miezi 6 hawana.
Sio, umeelewa?
Sasa unakuta lilikuwa ni pendekezo la Robertinho na ambaye ameshaondoka.
Ya, maana yake mimi namuelewa Betha.
Okay, tujiulize kitu kimoja. Tunaamini kweli katika mpira wetu. Mwalimu huwa anapendekeza position, apendekeze mchezaji.
Okay.
Ripoti za walimu, bwana nataka namba 6. Nataka namba 8. Ni walimu wachache sana ambao wana mention nataka namba 6. Tena wana mention wanakupa hadi option. Kama tukimkosa Pablo tumpate Mkenge, tukimkosa Mkenge tumpate Amos. Kwa hiyo usitoke nani yote hizo top 3.
Sawa.
Lakini walimu wengi kwenye ripoti zao wanaweka position ya waweke majina. Bwana jamani, ile ripoti yetu ya msimu hapa tumaliza msimu, mimi nenda likizo.
Likizo.
Lakini katika ripoti yangu nimeweka nataka position ya namba 6, namba 8, namba 10. Sasa ni nyinyi viongozi jukumu lenu. Huyo namba 6 mnampata wapi? Na mwalimu akija, yeye ndio namba 6 sawa.
Hivi ndio inavyokuwaga. Mimi nikafikiri inakuwa labda mimi ndio mwalimu na bwana pale namtaka Chivaviro pale.
Ripoti inakuwa hivyo. Inatokea. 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 Na hao wana mention ndio pia wanakuja na option. Bwana mtaka fulani, kimkosa fulani mpate fulani. Basi sawa, tumemkosa huyu na huyu, lakini tumpate huyu. Sasa unakuta kwenye klabu zetu kutokana na uchumi, hata hao ambao wa kwanza unamkosa option ya kwanza, ya pili unamkosa, hata unamkosa, Unaenda kumtafuta mwandamizi wako, ndio unapodondokea huko.
Lakini mimi naomba nisome hiki ambacho kimeandikwa Mkenge.
Kisome.
Nataka nisome majina ambayo inasemekana Benchika ataanza nayo benchi.
Ni upanga.
Ehe, hilo ni panga, so kitoto. Habari ni ukurasa wa ngapi huu?
Ukurasa wa 3 hiyo hapo.
Ukurasa wa 3. Anakuambia Manula abaki, Ali Salim bench. Ayub akae kwenye mstari wa Aish Manula. Lakini Mzamiru Yasin yeye anatakiwa kubaki. Muhammad Hussein na Shomari Kapombe wakae bench. Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma waendelee kubaki. Moses Phiri pamoja na Chemalone wabaki. Luis Miquissone bench. Kibu Dennis, Jean Baleke wabaki. Clatous Chama bench. Aha, Inonga aendelee kubaki. Kennedy pamoja na Israel Mwenda wanapaswa kubaki, lakini Israel Mwenda yeye anapaswa kubaki kwa sababu anapewa nafasi ndogo ya kucheza. Kwa hiyo anapopata nafasi ndogo ya kucheza ni kweli anaonyesha uwezo wake, lakini ikatokea Simba wanapaswa kumuuza kwa mkopo. Sio mimi, ni Benchika.
Sawa.
Lakini Hussein Hassan, Ismail Abdallah, Ahmed Faruz, hawa ni kutoka kwenye timu ya vijana, kwa hiyo wameambiwa bado waendelee kupewa muda. Watu ambao wanatakiwa kusepa, Chilunda amewekwa, lakini habari inaendelea ukurasa wa 8. Mtu mwingine ni Nasoro Kapama, Aubin Kramo, Hussein Bakari Kazi, Jimson Mwanuke, John Raphael Bocco.
Nasoro Kapama, rafiki sana Mkenge.
Tena hapa kwenye Boko mwalimu amekazia, anasema ni mzoefu zaidi kwenye kikosi cha Simba.
Mwandamizi.
Akipata nafasi kwenye dakika 20 za mwisho anaonyesha kitu fulani, lakini anapaswa sasa kuondoka na kuacha vijana waonyeshe makali yao. Anaweza kuwa meneja au kocha wa vijana. Huyo ni mwalimu. Lakini mtu mwingine ni David Kameta ambaye ni Duchu pamoja na Willy Onana.
Sasa hapo Mkenge naomba nikuulize swali.
Sasa umeona kama huyo Duchu. Duchu amesajiliwa nafasi ya pati.
Sio yeye, kuna kina Hussein Kazi wamesha kucheza. At least Chilunda
Sio umeelewa? Kwa
Kramo yuko
tuliwahi kumuona.
hiyo kinachotokea hapo ni watu kutafutiwa riziki.
uhamiaji.
Of course sio kitu kizuri kwa sababu hayo majina mengi mimi ni marafiki zangu. Au kina Shabanidi Chilunda, au kina Jimison Mwanuke, kina Boko,
Kina Chudu
Kapama.
kina Kapama. Katika maisha ya kawaida mtaani wote tunakutana. Sio umeelewa? Lakini mwisho wa siku unamsajili mchezaji mwezi wa 8. Huu mwezi wa ngapi?
Huu wa 12 unaenda.
Wa 12 unaenda. Januari unamwacha. Ukimwacha huwezi kumwacha kwa maneno na kwa barua.
Kwa barua.
Lazima utamnawisha. Kwa hiyo shida sio mchezaji. Shida ni nyinyi mnaenda kumsajili mchezaji.
mchezaji.
Mchezaji. Hapa sasa ndo naelewa Mkenge kwamba shida sio wachezaji.
Nikwambia kitu, unaona kama labda Pacome kasajiliwa katika muda ambao kina Simba nao walisajili kina Aubin Kramo.
Kina Fabrice Ngoma hao wameingia wakati mmoja.
Sio umeelewa? Tazama anachokitoa Pacome na tazama anachokitoa kina Fabrice Ngoma ndani ya Simba.
Ni tofauti. Sawa, hilo lilikuwa ni Mwanaspoti. Sasa tumalize na gazeti la Sport Extra. Limeandika linasema baada ya Benchika kutoa Simba, panga kubwa la pita, bosi atoa tamko zito, Pacome aitaka Al Ahli, Waarabu waipa Yanga mamilioni, kocha afichua kinachoitesa Simba. Jumamosi wamekuja na staili ya Baka Day, mtoko wa msuli.
Mwendo wa msuli. Msuli, msuli, msuli.
Mkenge utavaa msuli Mkenge kama
Anavaa msuli wewe.
Msuli
Mtanzania? Ndio, kama Mtanzania.
Ana mwili wa kuvalia msuli.
kwanza, msuli mimi sina.
Inaenda kanzu nayo, tunajua.
Msuli unao kaka?
Hivi wewe si umeona sio walivyokuwa wanasema ukivaa msuli unatakiwa uvae na jezi.
Msuli hana, kanzu anayo. Na ndani usivae kitu.
Kabisa ndani.
Ndani usivae kitu.
Maneno hayo ya Manara.
Msuli ukidondoka.
Okay.
Yaani kikule pwani pwani.
Alafu je, kitu ambacho kibo hivi ushakuwa na msuli ukidondoka afu nayo hujavaa kitu. Yaani usimedondoka. Ukidondoka kitu unafanyaje?
Unaokota.
Ukiokota ndo unaharibu zaidi.
Kwa hiyo nini ufanye?
Sababu si umepiga msuli wako hivi. Msuli ukidondoka. Sasa ukibomoa kule.
Abdullah Mshindo Mkenge.
Labda uokote hivi.
Uchuchumae.
Ah, wewe vipi?
Sio ukichuchumaa huku tena.
Au uangukie.
Uangukie tena, sasa ukiangukia hii sinakuwa juu.
Sawa, ukichuchumaa huku tena vipi?
Kuna style.
Angalau kuchuchumaa.
Mkenge hapana bwana.
No, kuchuchumaa na kubongoa. Bora kuchuchumaa.
Si utaacha mambo hadharani tena Mkenge.
Bora kuchuchumaa.
Wakubwa watatangulia chini kuchuchumaa sasa.
Kwa sababu unajua ujue kwa mwanaume ujue ukibongoa je inachungulia.
Ni Abdul Mshindo Mkenge. Tulikuwa na magazeti matano kama ilivyo kawaida, ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Tunao wadhamini Abdullah Mkenge.
Tunao GSM ambao ndio engineer team,
Clear Optics na Family
Clear Optics Shine.
Family Shine.
Basi kwa niaba ya wote walioshiriki meza ya magazeti niseme asubuhi njema.